Vipi?
Safi, vipi bwana?
Shwari.
Unajua nini? Kuna kitu nilikuwa nataka tuongee mara moja kidogo.
Ah. Kitu gani?
Unajua yule mkeo yule?
Ah, mke wangu.
Sasa unajua sio kwamba nakwambia hivi kwa ubaya, hapana.
Ndio.
Sikwambii labda mgombani, sijui labda namfanyia fitna, hapana.
Kweli.
Sema unajua kuna mambo mengine mimi kama msichana na nikiyaona anayoyafanya yule mkeo, kiukweli mimi nakuwa sipendi.
Kweli kweli.
Nikiona wewe hapo braza yangu je, hauna baya lolote wala hujawahi kufanyiwa baya lolote, mtaani kote unaheshimika nini. Sasa nikaona kwa nini yule mpenzi wako anafanya hivi? Kwa nini anafanya haya yote?
Anafanyaje?
Jana
Eh.
tulikuwa tumeenda, nilikuwa ninaenda zangu huko chini. Nikakutana na wale wakaka wale wa pale juu pale. Wale wa pale wale. Ya.
Ah, pale saluni pale.
Ehe, hao.
Ndio.
Sasa jana kuna sehemu walikuwa wanaenda pale klabu.
Ah, eh.
Sasa na mimi nilikuwa natoka nyumbani, nilikuwa naelekea mitaa pale pale.
Ah, ndio.
Sasa nilivyofika hapa chini chini tukawa tunaongozana wote, tukawa watatu. Tukawa tunaongozana tumeenda kule mbele nikakutana na mkeo.
Ndio.
Kwa hiyo wakawa wameungana na lile kundi ambalo nilikuwa nafuatana nalo mimi. Alafu pale tena kulikuwa na wengine. Kwa hiyo wote wakaungana wakawa wameingia wapi?
Eh, bwana.
Klabu.
Babu. Du.
Sasa hivyo kwa naingia klabu mimi nikasimama kwa pembeni tu hivi nikasema ngoja niangalie kitu gani ambacho wanafanya. He. Nilichojionea hatari. Akaanza kunywa. Wamekunywa, wamekunywa, mkeo anakatika mauno.
Ah, kawaida hiyo.
Ni anakatika mauno. Unajua anakatika mauno?
Ndio.
Baa nzima anamwangalia yeye.
Ah?
Yaani baa nzima anamwangalia yeye mpaka nashangaa. Hivi yule mwanamke kwa nini anafanya hivi? Hivi kwa nini anamdhalilisha jamani braza yangu Jay? Na wakati wewe hapa mtaani kote kila mtu anakujua wewe ni mwenye heshima.
Kawaida hiyo.
Muda wote wewe ni mtu mwenye hekima na busara na nidhamu tele. Kwa nini anakudhalilisha? Sasa baada ya hapo sasa sijui nikwambie,
Ah, niambie tu. Kilikuwaje? Au?
katoka na wale vijana wawili wote, na ninavyoambiwa kaenda kuishi nao wote wote, kaenda kuishi nao.
Ah? We.
Kwa hiyo ni mpenzi wako kana tabia chafu mbaya, yani da, hata simuelewi.
Ah, kawaida. Kawaida tu hiyo. Kawaida tu. Kawaida. Kwa hiyo kaenda kulala nao
Wote.
wote wawili? Ah, kawaida hiyo. Kawaida sana.
Kawaida.
Eh, kawaida yake. Si mke wangu? Kawaida.
Kawaida tena.
Ah, kawaida. Kawaida yake. Si wawili? Kawaida yake. Hiyo kawaida yake. Eh, kawaje?
Amna, ndio hivyo tu yani. Nilivyoona vile nikaona sio mbaya nikae nalo moyoni, bora nije nikufikishie wewe kaka yangu, lakini naona unasema kawaida.
Eh. Eh. Ah. Kuoni hilo tu. Ah, kawaida. Mimi namjua vizuri yule, si mke wangu wa ndoa yule. Namjua kawaida yake hiyo. Kwa hiyo ikawaje? Baada hapo.
Ndio hivyo tu yani, hiyo alivyotoka wakawa wameenda zao, mi nikawa nimerudi.
Ah. Eh. Ah, kawaida. Umesikia wewe, usijali wala ni mimi mke wangu namjua. Kawaida yake hiyo. Basi mimi ngoja nielekee kwenye shughuli shughuli zangu hivi. Unajua tena kumesha kucha kutafuta. Eh, ngoja nielekee kwenye shughuli shughuli zangu bwana. Tutasomana bwana. Au vipi?
Sawa, lakini ni wawili ujue.
Ah, si ndo wawili ameenda kulala nao? Ah, kawaida. Kawaida hiyo. Kawaida sana. Mke wangu, si mke wangu? Ah, namjua kawaida hiyo. Baadaye basi. Kawaida hiyo. Hiyo kawaida yake.
Ah, ese. Leo hapa nimevaba.